Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Asalamu alaikum. Naona wameweka drip sasa, sijui nilikuwa sijaona toka nakaa pale, nimekuta drip iko hapa. Sasa sielewi, wanadhani nitaanguka, wataniweka maji haraka haraka, itakuwa karibu au ni nini? Lakini kwanza asanteni na naishukuru Clouds, lakini niwatumie salamu za Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Alikuwa awepo hapa, lakini kwa sababu wako kwenye ziara nyingine na bunge, wanatembea kanda ya ziwa kuangalia kazi kubwa wabunge, kwa sababu ndio wawakilishi wananchi, wanatembea kuangalia kazi kubwa iliyofanywa na rais wetu kwenye sekta ya afya, hasa kwenye hospitali zetu, kwa sababu wabunge wanajua kilichotokea kwenye wilaya zao, lakini hawajui sana kilichotokea kwenye mikoa, hawajui sana kilichotokea kwenye hospitali za kanda na taifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri yuko akiwapitisha huko kuwaonyesha miujiza ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Na nyie leo ambao mko hapa, lakini wengine wanaotusikiliza live, ni vizuri tukapokea kwa pamoja tuone namna ambaye rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa kwenye nchi, lakini pia kwenye sekta ya afya. Labda tu nianze kwamba tukumbuke ni vizuri unapozungumzia kazi kubwa ambayo rais wetu ameifanya kwa miaka hii mitatu, lazima tuzungumze background kidogo. Kama tunaweza tukazungumzia background yake kwa kuipumbuka akiwa makamu wa rais wakati wa serikali ya awamu ya tano. Sisi madaktari tunajua mgonjwa akiingia hospitali, mtu wa kwanza kukutana naye kuelezea ugonjwa ni daktari na nesi, si ndio eh? Lakini daktari na nesi tutakaa tutakuangalia, unasema unaumwa na kichwa, tumbo linauma, unasikia homa, tutakwenda kwenye differential diagnosis, si ndio eh? Tutasema inawezekana ikawa ni malaria, inawezekana ikawa ni typhoid au kitu kingine. Lakini baada ya hapo utapelekwa maabara. Yule aliyeko maabara ambaye hataonana na mgonjwa, atakwenda atatumia darubini kali, ataangalia, atatujia na majibu, sio typhoid, sio hiki, lakini ni malaria. Wakati wa serikali ya awamu ya tano, tusisahau jambo moja. Aliyekuwa maabara katika mambo yote yaliyofanyika katika kipindi cha awamu ya tano ni Dr. Samia Suluhu Hassan, ndiye aliyekuwa maabara, akiangalia Magufuli akiyaleta mezani, anaenda anaangalia kwa kina, anamshauri Magufuli, wanakwenda mbele na mmeyaona yaliyotokea. Lakini kuna jambo ambalo ni muhimu tusisahau, la msingi sana. Lakini ikatokea tumepata bahati mbaya ambao haikuwahi kutokea kwenye historia ya nchi yetu, na nchi ikawa njia panda wakati tumempoteza Dr. John Pombe Magufuli, aliyetuvusha salama. Na hilo ni lazima tulisisitize sana. Aliyetuvusha salama, tukavuka salama kama nchi, tukiwa na mshikamano na hatujasheki, na leo tunasherekea mabadiliko makubwa katika kila sekta kwenye nchi hii ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumevuka salama na tuna nchi yenye mshikamano. Kwa sababu yote haya ambayo tunayasherekea leo yasingekuwepo kama hamna amani. Na amani hiyo isingekuwepo kama sio uwezo wake mzuri ambaye ameipokea nchi katika wakati mgumu, wakati wa majonzi na purukushani nyingi ambazo hata zingine hauwezo wengi hawazijui, lakini tumevuka salama. Leo tuko tumeshikamana, kila mmoja anaisherekea nchi yao, wapinzani wanasherekea, wasio wapinzani wanasherekea, na kila mtu anasema tuipeleke Tanzania yetu mbele. Tumcelebrate rais wetu kwa hilo la kwanza. Hilo ndio la kwanza. Lakini baada ya kusema hayo, nije sasa kwenye sekta yetu ya afya. Kwenye sekta yetu ya afya, amesema katibu mkuu wetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mapinduzi makubwa sana.
Amefanya makubwa sana. Moja, yamefanyika mapinduzi makubwa sana kwenye eneo la infrastructure, kwenye eneo la ujenzi wa miundombinu ya tiba. Imefanyika kazi kuanzia ngazi ya taifa mpaka kwenye zahanati. Lakini imefanyika kazi kubwa kwenye eneo la teknolojia tiba. Na teknolojia tiba ndio maana tulikuwa tunaambiwa kwa kipindi cha miaka miwili iliyopita ilikuwa trilioni 6.7. Sasa hivi tukimwambia makatibu wakuu wakusanye itakuwa zaidi ya hizo trilioni zimeingia kwenye sekta ya afya. Maana yake imeshuka kuanzia hospitali ya taifa mpaka kwenye zahanati, teknolojia zimenunuliwa. Lakini sio hilo tu, imewekezwa kwa kiasi kikubwa kwenye madaktari, kwenye masuper specialist. Kwa sababu kulikuwa na madaktari tunao wakubwa, ma super specialist, lakini madaktari hao walikuwa wana uwezo wa kufanya baadhi ya tiba, lakini hawana teknolojia ya kuwasaidia kufanya hiyo tiba. Unakuta daktari anakuambia, mimi mgonjwa huyu nimegundua ana tatizo hili, lakini siwezi kulifanyia kazi kwa sababu sina kifaa 1, 2, 3. Leo rais wetu amenunua teknolojia hizo na zimenunuliwa kuanzia ngazi ya taifa mpaka unapofika kwenye zahanati yetu, na infrastructure zimejengwa na watumishi wamewekwa kule. Ndio maana dunia inamshangaa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kwa mpango wa kudunia na takwa la WHO walitegemea mwaka 2025 vifo vya kina mama viwe vimeshuka kutoka 556 katika vizazi hai 100,000, kutoka 556 ifike 250 mwaka kesho, yani sio mwaka huu, mwaka kesho walitegemea ifike 225. Lakini kwa sababu ya investment kubwa aliyoipushi rais wetu kwa kipindi kifupi sana, kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya zahanati, maanake kulikuwa kuna wakina mama wanapoteza maisha kwa sababu kituo cha afya kiko mbali, kituo cha afya kiko mbali, kwa hiyo hahudhurii kliniki zote. Kwa hiyo hata kama kuna dalili za kutakiwa kufanyiwa operation hazigunduliki mapema, na baadaye anawaishi wakati anajifungua hali imekuwa mbaya na bado kituo kiko mbali. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amepeleka majengo, amepeleka madaktari, amepeleka na vifaa tiba. Leo wale wamama wanapata huduma kule, lakini umbali wa kutoka nyumbani kwenda kliniki imepungua. Maanake wengi wamejienroll kwenda kliniki, na dalili nyingi mbaya zinagundulika mapema na zinatibika mapema ili zisije zilete shida. Ndio maana umesikia mwaka huu kwenye sensa, lakini WHO wanasema walitutegemea mwakani tufike 250 katika vifo vizazi hai 100,000, leo tuko 104. Tumefikisha 104. Maana yake ameshusha zaidi ya kiwango kilichotegemewa na dunia, na watu wanakuja hapa kujifunza Dr. Samia Suluhu Hassan kafanya nini, akaenda zaidi ya mategemeo ya kidunia, zaidi ya mategemeo ya shirika la afya duniani. Walipiga mahesabu, lakini Dr. Samia Suluhu Hassan akapiga hesabu ikaenda tofauti kabisa na walipotegemea mashirika makubwa ya kidunia na dunia ilivyotegemea tufikiwe. Nafikiri naeleweka. Si mnanielewa vizuri ndugu zangu eh? Mnaiona hiyo hesabu. Maana yake rais wetu amedumbukiza hela na akadumbukiza kwenye maeneo, lakini na kama mnakumbuka alipohutubia bunge siku ya kwanza, alipofika eneo la mama na mtoto alikunywa maji na akarudia mara mbili kwa msisitizo. Maana yake kile cha kwanza alichokisemea kwenye hotuba yake bungeni umekiona jinsi ambavyo kimefanyiwa kazi na kikashuka kwa nguvu kwa hali ya juu. Lakini tumefanya nini sasa katika hii miaka mitatu ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan? Tumesema wabunge ndio wawakilishi wa wananchi na kamati ndio wawakilishi wa wananchi. Tuendeni, mlituona na tuliwachukua waandishi, tulikuwa pamoja ambao mko hapa, tukatembea, tumekwenda, tukaangalia kwenye hospitali zetu za taifa. Tumeanza na Moi, mliona wenyewe pale Moi Leo pale Moi imeona mabadiliko makubwa ya infrastructure. Ukiingia leo Moi utafikiri uko kwenye hoteli. Lakini sio hivyo tu, walikuwa wanazaliwa watoto wenye vibiongo, mgongo umepinda. Mgongo umepinda. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan akadumbukiza bilioni 29 pale na akanunua microscope maalum. Leo ukipata mtoto ambao mgongo umepinda pale Muhimbili ananyooshwa na hata kuwa na kibiongo kama watoto wengine, anatoka mtoto wako amenyooka kama watoto wengine. Ni kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini leo pale pale watu walikuwa wanakwenda India. Ukikutwa una uvimbe chini ya sakafu ya ubongo, chini ya sakafu ya ubongo. Leo ilikuwa hakuna namna ya kufanya, labda kufungua hii kichwa yote au kupelekwa nje. Leo Dr. Samia Suluhu Hassan amenunua teknolojia ambayo ameunganisha na hiyo microscope ambayo inatusaidia kunyoosha mtoto mwenye kibiongo. Amenunua teknolojia, huna haja ya kufungua kichwa, unaingia kwenye pua, unaingiza, unamtoa mtu uvimbe chini ya sakafu ya ubongo, alafu mtu anarudi kwenda kuikuta familia yake. Huyo ndio Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini juzi hapa wakati tunapita na kamati, alikuja baba mmoja kutoka Moshi, ni mwalimu mstaafu, haoni kabisa. Na ilikuwa miaka 3 iliyopita, ilikuwa hicho huwezi kucheza nacho, unamwambia aende India, aende Ulaya, ndio unaweza ukafanya jambo lolote. Lakini leo kwa sababu ya teknolojia anayeiweka rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan pale, wameingia kwenye pua, wamekwenda ndani, wameenda kwenye macho, wameondoa uvimbe. Leo mzee yuko Moshi anaona vizuri kama kawaida bila kuhitaji kupelekwa nje ya nchi. Huyo ndio Dr. Samia Suluhu Hassan tunayemzungumzia. Hayo ndio mabadiliko aliyoyaleta leo wa Tanzania, na ndio maana umeona pale Muhimbili wamekuja wenzetu wa Kenya. Mlizoea kwamba sisi tutaenda kila tutaenda kule. Leo mmeona kwenye vyombo vya habari Kenya wamekuja Tanzania kujifunza na kuangalia tumefanyaje mabadiliko makubwa katika kipindi kifupi. Tunaelewana jamani, eh? Tuko pamoja, tunafuatana vizuri, eh? Tunafuatana vizuri, eh? Lakini mmemuona rais wetu akienda pale Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa sio hospitali ya taifa, ni hospitali ya kanda. Mlimuona alikwenda pale Benjamin Mkapa, ilikuwa mtoto akizaliwa na selimundu, mmekuwa mkisikia sickle cell, lakini selimundu ilikuwa ukizaliwa nayo unaishi nayo. Na wakati mwingine mtoto kwa wiki anahudhuria shule mara moja au mara mbili, lakini muda mwingi anakuwa hospitali kwa sababu anapata siku zote wataka. Na mara nyingi wengi hawavuki miaka 45 wanakuwa wameondoka duniani. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta teknolojia ndani ya nchi. Iko ndani ya nchi na iko Benjamin Mkapa. Leo mtoto mwenye sickle cell anachukuliwa ndugu yake asiye na sickle cell, anatolewa uroto, anawekewa yule ambaye ana sickle cell, ile ya sickle cell inaondolewa, mtoto anaondoka kwenda nyumbani. Na rais wetu amekwenda pale akawakuta watoto 7 ambao tayari wametibiwa na wamepona, wanatakiwa kwenda nyumbani na hawatapata tena hilo tatizo, wanakuwa wamepona moja kwa moja. Hiyo ndio kazi rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameifanya. Hayo ni mapinduzi makubwa. Ukitaka kujua ni wewe ya kukute. Tumetoka, amesema katibu mkuu wetu leo pale Jakaya Kikwete, ameisema katibu mkuu wetu, unaweza ukachanwa tu una tatizo la moyo, wakaingia wakachana tu sentimita 2 mpaka sentimita 4, wakaangalia kwenye darubini, kwenye skrini, wakakufanyia upasuaji, na ulikuwa operation ambayo ulikuwa ukae miezi miwili mitatu wodini, unakaa siku 3 4, unaondoka kwenda kukuta familia yako. Ndio tunachomaanisha tukisema Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa kwenye revolution kwenye teknolojia tiba kwenye nchi yetu. Leo inafanyika hapa Tanzania. Ndio maana tunakuambia leo tunapozungumzia kwa taasisi yetu ya Muhimbili, taasisi yetu ya Jakaya Kikwete, taasisi yetu ya Moi Ocean Road, kwa mwaka huu wamekuja watu kutoka nje, Komoro, Zaire, Kenya, Burundi, Uganda, nchi walizotuzunguka wametibiwa watu kutoka nje 6,931. 6,931. Tulizoea sisi kwenda kwa wenzetu. Wenzetu sasa wanakuja Tanzania kutibiwa. Maana yake ni nini? Tunasema uwekezaji alioufanya Dr. Samia kwenye sekta ya afya Tanzania, uwekezaji alioufanya Dr. Samia kwenye sekta ya afya Tanzania haujatatua tu matatizo ya afya yaliyoko ndani ya Tanzania. Umetema na ukatema baraka na kwa majirani zetu. Kwa sababu Malawi walikuwa wanatumia hela nyingi kwenda nje. Zaire, I mean Congo wanatumia hela nyingi, Zambia wanatumia hela nyingi, Komoro wanatumia hela nyingi kwenda nje na Ulaya. Sasa hawatumii fedha nyingi kama walizokuwa wanatumia kwenda Ulaya, wanatumia hela kidogo kuja Tanzania, inakuwa gharama nafuu kwao na wanapata tiba ile ile ambayo wangeipata huko Ulaya, wanatibiwa hapa Tanzania na sisi tunapata dola. Badala ya sisi kutoa dola kupeleka nje, dola sasa tunaipokea kuingiza ndani ya nchi yetu, inaingia kwenye mzunguko na kusaidia Watanzania wasiojiweza upande wa pili. Maana yake ni nini? Sio kwamba Dr. Samia amepeleka relifu tu kwa Watanzania, amepeleka relifu mpaka kwa majirani. Ndugu zangu, tunaelewana jamani? Mnanipata vizuri? Amepeleka relifu kwa majirani. Lakini pia ukienda Ocean Road, tulikwenda Ocean Road huko nyuma, mara nyingi kensa nyingi tulikuwa tunaziona zikiwa stage ya mwisho. Kensa nyingi tulikuwa tunaziona zikiwa stage ya mwisho. Tulipokwenda Ocean Road na madaktari wetu na wabunge, tulichokiona data za mwaka jana na juzi zimebadilika kabisa, trend imebadilika. Leo Ocean Road wanakuja watu wakiwa na stage ya kwanza au stage ya pili, hawaji kwa bahati mbaya. Zamani walikuwa wakija na kensa ambayo unaambiwa tu unaendelea kupata mionzi lakini unaenda kufariki. Leo wanakuja wakiwa na stage za mwanzoni. Haijatokea bahati mbaya, ni kwa sababu ya uwekezaji aliyowekeza Dr. Samia, aliyowekeza kwenye hospitali zetu za mikoa, hospitali zetu za wilaya, vituo vyetu. Sasa watu wanagundulika mapema na wanatumwa, na kwa sababu kuna teknolojia ya kugundua kule chini. Leo kwenye hospitali zetu za mikoa kuna nani hii ya kuangalia matiti ambayo inatumia artificial intelligence. Kwa hiyo ukimpiga mama kwenye ziwa inakuonyesha moja kwa moja na inaonyesha eneo la tatizo, na ikionyesha eneo la tatizo unamwaisha, anakuja ikiwa stage za mwanzo, alafu akifika Ocean Road anatibiwa, anapona. Tunatakiwa tujiulize ni maisha mangapi alikuwa anapotea kwa sababu tu uwekezaji mdogo wa teknolojia, leo hayapotei. Lakini nimalizie kwa kusema pia kwamba pale Ocean Road kuna kitu kinaitwa PET scan na kiwanda cha kuzalisha mionzi tiba. Kwa Afrika Mashariki na Kati sisi peke yetu ndio tunayo. Sio kwamba wenzetu hawapendi kufanya, ni hela imekosekana namna ya kupata hela kujenga hicho kiwanda. Ukienda ni mabilioni ya fedha. Leo kile kiwanda mlango tu peke yake inatoka, ni mlango peke yake ni mita zaidi ya 10, mlango tu peke yake umekaa ni mrefu kweli, mlango peke yake. Maana yake pale tunazalisha mionzi tiba. Mionzi tiba hiyo kabla ya Dr. Samia Suluhu Hassan tulikuwa tunaenda kuchukua Afrika Kusini, Uturuki au Misri. Na nchi sasa kwa Afrika ambazo zinazo ni Afrika Kusini na zile nchi za kule juu kaskazini mwa Afrika. Maana yake ni nini? Tunazalisha mionzi tiba hapa. Maana yake Watanzania leo kwa kutumia PET scan na uzalishaji wa mionzi dawa, leo tunaweza kugundua kensa. CT scan na MRI inagundua kensa kwa kuona ikianza kutoka kuanza kuwa uvimbe. Lakini kwa kutumia hiyo PET scan ambayo Dr. Samia ameileta inagundua kensa kabla haijaanza kuwa kensa. Ikianza tu kubadilika kwenye seli yako, sasa hali inaonyesha ya kensa kwenye ile molecular level, ile kabisa katika hali ndogo, unaweza ukaiona mapema na kuidhibiti kansa na mtu akapona. Ni teknolojia kubwa. Maana yake ni nini? Tutauza mionzi kwa wenzetu waliotuzunguka, lakini wakati huo huo watu waliotuzunguka watakuja kwa ajili ya hiyo, na tutawatibu wa Tanzania. Tutazalisha kwa watu kutoka nje, lakini pia tutauza mionzi na maana yake tutaingiza fedha kwa ajili ya kusaidia upande mwingine, lakini tutafanya utalii tiba.
Maana yake watu watakuja kwa ajili ya kutibiwa ndani ya nchi. Kwa hiyo rais wetu alipofanya kazi ya kwenda kule nje na kuzunguka na kuja kuzunguka kwa ajili ya touristi ya wanyama, maana yake tunaunganisha na tourism ya afya, na ndio maana unatuona madaktari wetu wakienda kaskazini au kwingine kwenye tourism, wakienda huko kutembea kukutibu, tunawaambia tupitieni na mbuga za wanyama, pigeni picha. Hatuwapigishi picha hapa kwa bahati mbaya. Kwenye zile rumu ambazo wanakuja watu kutoka nje, tunaweka vile vile vivutio vyetu. Kwa maana yake akija Tanzania akitibiwa atafanya amefanya health tourism. Lakini pia tunatamani kumhamasisha kwa vivutio na picha zilizoko ndani ya wodi waondoke vile vile, kama wana uwezo wapitie na kwenye mbuga zetu kabla ya kurudi kwenye nchi yao. Maana yake ni nini? Tunaongeza pato la taifa na nchi inasaidiwa. Rais wetu amefanya kazi kubwa sana kwenye eneo hilo. Nimalizie kwa kusema kwamba lakini rais huyu umeona amesainisha wakuu wa mikoa swala la lishe. Akawasainisha, sio bahati mbaya. Rais wetu amefanya uwekezaji mkubwa sana kwenye sekta ya elimu. Lakini ni rahisi kufanya uwekezaji kwenye sekta ya elimu, ni rahisi kutengeneza walimu wazuri, ni rahisi kununua teknolojia kwenye eneo la elimu kufundisha watu, lakini ukitakapofika darasani unawezekana ukawa huna bongo za kupokea hiyo elimu unayotaka kuipata. Hata sisi kwenye afya inawezekana tunamtaka specialist wa namna fulani, lakini hatumpati mwenye uwezo wa kuelewa kile tu kinachotakiwa kueleweka. Rais wetu akajua hilo tatizo, amewekeza kwenye lishe. Hata leo tumekuwa kwenye ziara ya kugawa vitamini A na mambo mengine kwa ajili sasa tunameanza kusisitiza lishe na kusisitiza afya ya mama na mtoto. Maana yake shule yeye kwa Dr. Samia haianzii pale mtoto anapoanza shule. Shule kwa Dr. Samia inaanzia pale mimba inapotungwa. Dr. Samia anaanza kumwangalia huyo mtoto, anapata lishe gani, anakula nini, mpaka anapofika shule awe na uhakika ubongo wake umejengeka vizuri, uwe na uwezo akifika shuleni akielezwa material anayotakiwa kupewa aweze kupokea na GB ziwe za kutosha. Dr. Samia anaposema lishe na kuwasainisha wakuu wa mikoa, sisi kwetu kwa afya hatupokei tu kwamba amesainisha lishe, tunapokea kwamba anaenda kutengeneza generation ya kesho ambayo ina uwezo wa kukompiti na dunia inayokuja. Tunaenda kwenye dunia ya artificial intelligence, ambayo dunia ijayo hizi kazi za manual ambazo tunazifanya sasa hivi anaweza akafanya robot. Sisi tutatakiwa kufanya kazi za innovation, kubuni vitu ambavyo robot hawezi kuja na innovation na mambo yasiyoonekana kwenye macho ya kawaida. Dr. Samia ameshapaona huko. Dr. Samia ameshapaona huko. Dr. Samia ameona huko, anatutayarisha sasa kizazi, watoto wetu, wajukuu wake, toka anapofika amebeba mimba, basi wajukuu wake watengenezwe namna hiyo. Na ndio maana unamuona zilipokuja hela za COVID, watu wengi walijiuliza, wakaniuliza kwa nini hela za COVID zimekwenda kwenye maji? Nikawaambia jibu rahisi, Dr. Samia ni mwanahesabu mzuri sana. Dr. Samia ni mwanahesabu mzuri sana. Dr. Samia anajua ukiweka shilingi $1 kwenye maji unapunguza $4 upande wa afya. Kwa hiyo uwekezaji uliochukuliwa fedha zile za COVID zikapelekwa upande ule, sio uwekezaji kwenye maji, ni uwekezaji kwenye afya. Kwa hesabu za Dr. Samia alijua kama nilikuwa ninunulie watu dawa wanne, sasa nikiweka kwenye maji nitapunguza wanne, nitakuwa namnunulia mmoja. Manake kila $1 ukiweka kwenye maji, $4 inapungua upande wetu sisi wa afya. Huo ndio uwekezaji rais wetu ambao mimi nikiulizwa rais amewekeza kwenye nini, amewekeza, na ndio mambo anayotusisitiza siku zote. Sisi nimalizie kwa kusema kwamba ndugu zangu, tumebaki na madaktari, na daktari yuko hapa, madaktari mko hapa, mainchaji. Niliwaita ma-DM wote na inchaji wa hospitali zetu wote wakaeleza mafanikio na mambo yaliyofanyika kwenye maeneo yao. Mmoja nafikiri anatoka Kigamboni akasema sisi hatumdai Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia ndiye anatudai ubora wa huduma. Dr. Samia ndiye anatudai ubora wa huduma. Sisi, mimi kama naibu waziri wa afya, Kwa niaba ya Waziri wa Afya, mimi niwaambie tu kwamba sisi hatumdai Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan sehemu yake ameifanya. Imebaki sisi kusimamia ubora wa huduma, Watanzania wake wapate huduma kama ambavyo yeye alitegemea na kuingiza resources zake. Ndugu zangu, nimeambiwa zimebaki dakika 4. Nimeambiwa zimebaki dakika 4 ya Dr. Samia, nikisema niyazungumze hapa leo sitayamaliza kwa maana ya sekta ya afya. Lakini nitawaomba, mtapewa documentary ndefu, mtapewa maelezo marefu, naomba mtupelekee hayo kule duniani, watu wajue kazi alizozifanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ukienda leo Mbeya utaona kazi kubwa iliyofanyika na Dr. Samia Suluhu Hassan. Ukienda kwenye hospitali zetu za wilaya leo ameipokea hii nchi ikiwa na CT scan, ni hospitali mbili tu za mikoa zinayo. Leo yeye amekaa kwa mwaka mmoja tu, tukajikuta hospitali zote za mikoa zina CT scan. Leo hospitali isiyo na CT scan, sio kwamba CT scan haipo, ni kwamba jengo la kuweka hiyo CT scan ndio bado halijaisha, lakini CT scan rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta. Na hizo CT scan zimepunguza mpaka vifo vya kina mama na watoto, kwa sababu kulikuwa na kina mama walikuwa wakipata kifafa, watu wanaendelea kutibu kwa njia zingine, kumbe amepata katikati ya ubongo hapa kuna damu imevujia. Lakini ukipiga CT scan unaona hiyo damu, kwa sababu imeshapelekwa kule chini. Wakimleta badala ya kumtibu kama tulivyozoea, wanaiona hiyo damu, wananyonya, alafu huyo mama afi. Amepunguza vifo vya kina mama. Huyu ndio maana tukisema Dr. Samia Suluhu Hassan awe ni mama wa taifa, hatusemi kwa sababu tu ni mwanamke wa kwanza. Tunasema kwa sababu amefanya miujiza mikubwa ambayo hakuna mtu aliyeweza kufuka. Ndio maana tunasema ni mama wa taifa. Tunasema ni mama wa taifa kwa sababu mambo aliyoyafanya makubwa kwa kipindi kifupi ambacho hakututegemea sisi. Asanteni sana, Mungu awabariki na washukuruni sana.